Nimesema hivi, sitaki kusikia habari za masharti, sitaki kujua unataka nini, nataka nijue mume wangu yuko wapi. Usinifanye mimi mtoto kuanza kunidanganya danganya, namtaka mume wangu. Sio, umenielewa? Wewe usinifanye
Eh! Nimekwambia mume wako utampata ila ni kwa masharti.
Sitaki kusikia habari za masharti jamani, namtaka mume.
Nadhani huu ndo mtego wa Matutu. Lazima anase.
Binti Chui, miongoni mwa vitu ambavyo nahitaji mimi unielewe wewe ni wewe kuniachia mimi niwe huru na maisha yangu. Nimechoka haya maisha mimi, Binti Chui. Wewe ni mnyama, mimi ni binadamu. Sometimes nahitaji kuna vitu, yani mwili kuna vitu vinahitaji kama binadamu. Huwezi kunisaidia mimi wewe. Kipi ambacho yafaa zidi kuning'ang'ania kipi, Binti Chui? Ah, mimi nimechoka bwana.
Kuna muda nakuonea huruma, lakini hata nikisema nikuachie humalizi hatua 10 ushakufa.
Sio kweli. Yaani sio kweli. Maana tangu umeanza kuongea maneno yako sioni faida yake, sioni. Au unanitaka, kama unanipenda niambie. Sawa? Kuko unanihifadhi hifadhi mimi mpolini humu na naishi vipi humu mimi? Ah, mimi nimechoka bwana, mimi nimemiss mke wangu.
Sikia nikwambie.
Ah.
Hata huko unakotaka kwenda, ilo tumaini lako ambalo unalitumainia kwa sasa lipo kwenye kifungo.
Alafu kitu kingine kutoka ni hayo mafumbo yako ambayo unanizungumzia kila siku. Yaani tangu umeanza kunizungumzia mafumbo, hakuna fumbo ambalo limeleta faida kwangu. Nisikilize. Nimechoka, nahitaji kutafuta njia ya kwenda nyumbani kwangu niondoke.
Sasa nishakuchoka, unaweza kuondoka.
Naenda ndio.
Ndio uende.
Wewe vipi wewe? Wajipa chui, chui itakuwa watu muona chui. Hi! Maila. Maila. Mke wangu Maila. Maila amka. Maila umekutana nini mama? Eh? He? Maila. Maila. Ah, Maila. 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 Maila, Maila, amka Maila. Mke wangu. Mke wangu. Maila. He?
Mume wangu.
Maila.
Njoo mume wangu.
Hivi naota?
Njoo mume wangu.
Maila. Ah.
Njoo mume wangu.
Maila.
Mume wangu.
Huku umefuata nini wewe peke yako mke wangu?
Njoo mume wangu.
Ni sawa lakini unatakiwa nisubiri nyumbani Maila. Huku panatisha, kuna vitu vya ajabu sana huku porini. Yaani maisha niliyoishi mimi siku mbili tatu, yaani nikikuadisha dunia huruma Maila. Usirudie siku nyingine tafadhali.
Nilikuwa nakutafuta sana mume wangu.
Huku porini kuna vitu vya ajabu mke wangu. Sitaki uje huku peke yako, sitaki jamani. Maila, mbona nitafutia matatizo mimi jamani? Na mbona umechafuka kiasi hiko?
Mume wangu, katika kupambana kukutafuta wewe.
Hivi wewe binti Chui unanitafutia nini mimi? Eh? Unataka nini kutoka kwangu? Nisikilize. Nimeshakwambia sitaki ukaribu na wewe. Umeelewa? Na kwa bahati nzuri sasa nikwambia kwamba huyu ndo mke wangu na alikuwa anakuja huku porini kunitafuta.
Huyo ni nyoka.
Sio nyoka. Huyu ni mke wangu. Nisikilize mwanamke. Sikiliza. Mimi sio mjinga wa akili. Sawa? Nilikuwa natafuta njia ya kwenda nyumbani na nimekutana na mke wangu na naondoka naye.
Sio mke wako.
Nimewaita hapa ili niweze kuondoa mtafaruku mliokuwa nao kati yenu nyinyi na binadamu. Binti Nyoka, hauna sababu ya kuwapambania sana binadamu na kulipiza kisasi. Binti Chui, naziona juhudi zako kubwa sana kumsaidia binadamu, lakini hauna sababu na hauna haja ya kumsaidia binadamu kwa sababu sisi ni wanyama. Binti Nyoka, kwa nini unawang'ang'ania sana binadamu?
Kwa sababu huyu kijana ameshiriki kuniulia wazazi wangu, hivyo nipo nao kwa ajili ya kulipiza kisasi.
Binti Nyoka, hauna sababu ya kulipa kisasi, sababu huyu binadamu alichokifanya sio kwa makusudio yake, ila tu aliona kama ni mdudu wa kawaida, kwa unapaswa umsamehe na kusahau. Binti Chui, sitaki tuendelee kuwa na mtafaruku kati ya sisi na binadamu, na hatuna sababu ya kuorganize na binadamu. Sisi ni wanyama. Nimeona nichukue maamuzi. Na mbona mmekuja nyinyi tu? Dinosaur yuko wapi?
Anabandika maharage.
Binti Nyoka, naomba usogee kwa mwenzako hapa. Nyie binadamu, wakati mwingine muwe makini sana. Sio kila mdudu ukimwona kwenye ardhi hii unapaswa kumuua. Kuna wakati msitafute matatizo yasiyokuwa na lazima.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Hauna haja ya kunishukuru, mnaweza mkaondoka.